Shakir, fadila au ubora wa mtu aliyetajiri lakini mwenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, hususan za hiyo mali, akawa ni mwenye kushukuru kwa kuitumia mali ile katika zile njia ambazo Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nazo. Alghani ashakir, tajiri mwenye kushukuru. Na kushukuru ni kukitumia alichopewa na Mola wake tajiri huyu katika pahala pake, kila kitu anakitumia pahala pake. Wa huwa, na tajiri wenyewe, man akhadha almala min wajhihi, ni yule anohesabiwa kaichukua mali kutoka kwenye sura zake za halali, lakini wasarrafahu, na akaitumia mali hiyo fi wujuhi alma'muri biha, katika zile sura ambazo zimeamrishwa mtu akipata mali atumie katika sura hizo. Mada kubwa ni hiyo. Kabla hatujaingia ndani ya mlango, kama kawaida kitabu hichi cha Riyadhus Salihin, aliyekusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kawaida kabla hajaanza kuingia kwa mlango wa hadithi, kwanza anaufungua mlango kwa aya za Qur'ani zilizokuwa munasaba na hayo atoyazungumza katika hadithi za Mtume. Akaweka aya mbili tatu hapa zilizokuwa munasaba na mlango huu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa amma man a'ta, ama yule aliyotoa mali yake, wattaqa, na akamwogopa Mwenyezi Mungu itakiwavyo, katoa mali na akamwogopa Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha katika kila jambo lilokuwa zuri, akalisadikisha kwamba hili ni zuri linakubalika kwa binadamu, akasadikisha hivyo kwa vitendo. Sasa jawabu ya mtu mwenye kama mwendo huu, baada ya kupewa neema na Mola wake, ikawa anasadikisha wema kwa vitendo, a'ta wattaqa, ametoa mali yake katika jambo zito, ni kuitoa mali yake mtu bure bure, kumpa mtu bila ya kilipo chochote kile kutoka kwake, lakini akataraji kama malipo anayo Mwenyezi Mungu. Wattaqa, sio kama katoa mali tu halafu akafanya atakavyo, akamcha Mwenyezi Mungu katika sehemu iliyobaki katika maisha yake. Mali ametoa na huku yeye mwenyewe anamcha Mwenyezi Mungu kujizuilia na mabaya, na anamcha Mwenyezi Mungu kwa kuchukua subira ya kwenda katika mema kwa kiasi cha uwezo wake Mwenyezi Mungu aliyompa. Halafu wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha mambo yote yaliyokuwa mema kwa vitendo. Jawabu inayofuatia hapa, fasanuyasiruhu liliyusra, Mwenyezi Mungu anasema tutamuwepesishia mtu kama huyu kwenda katika mambo yaliyokuwa mepesi tokea hapo. Jambo lenyewe, mambo yenyewe ni mepesi, basi atazidi Mwenyezi Mungu kumrahisishia, kumfanyia wepesi. Siri ya kupata mtu mafanikio na kufanyiwa kila jambo lake katika dunia kuwa jepesi, mpaka mambo ya kumsababishia kuingia peponi kuwa ni mepesi, siri kubwa ni mambo haya: a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna, ametoa mali yake akamcha Mwenyezi Mungu na akasadikisha wema kwa vitendo. Fasanuyasiruhu lilyusra. Aya hii inapatikana katika Suratul Laili aya kuanzia ya 5 mpaka ya 7. Aliposema a'ta, ametoa, bimaana anfaqa malahu, Ameitumia mali yake ibtighaa mardatillah, lakini kwenye moyo hamna chengine. Liliomo katika moyo ni kwamba anatafuta radha Mwenyezi Mungu kwa mali hiyo. Akaona mimi nishapewa ufunguo wa aljanna, wengine watu hawana, mimi kanichagua Mola wangu kunipa ufunguo huu, basi nitaitumia mali hii kwa kumridhisha aliyenipa mali yenyewe. Mwenyezi Mungu anasema wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, na wapeni waja wa Mwenyezi Mungu mbalimbali wenye haja mbalimbali katika mali yake Mwenyezi Mungu, sio yenu nyinyi. Alladhi atakum, Mwenyezi Mungu ambaye amekupeni nyie mali hiyo, anataka muitumie kwa kuwapa wanyonge, kwa kuwapa msaada wanaohitajia. Atuhum min mali llahi alladhi atakum. Basi maana ya ata, anfaqa malahu ibtighaa mardati llah, ameitoa mali yake kwa kutaraji kupata radha Mwenyezi Mungu, na sio watu wajue duniani, matelevision kutangaza na makamera kufanya kazi na magazeti kuandika. La, hana haja ya hayo. Akitakacho yeye Mwenyezi Mungu kumpa radhi zake duniani, hata kama watu wengine hawana habari kafanya nini, basi halimshughulishi hilo yeye. Akitoa kwa mkono wa kulia, hataki mkono wake wa kushoto ujue ametoa nini. Na aliposema neno hili ittaqa, a'ta wattaqa, ittaqa yani hadhara maharimahu, akayatahadhari mambo yote yaliyoharamishwa na Mola wake. Hadhara maharimahu, ittaqa. Wasaddaqa bilhusna. Nini husna? Alhusna almujazatul hasana, yani mambo ambayo mujazatul hasana, amesadikisha malipo yaliyo mema kwa mtendaji mema. Kwa hivyo alikuwa akifanya kwa tamaa maalum, huku akiyakinisha kwamba akifanya wema atalipwa wema. Basi kilichomfanya aitumie mali yake kwa namna hiyo, basi alikuwa na tamaa kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi atamlipa mema, basi akawa anafanya kwa